Hatimaye TANESCO yatakiwa kurudia tathmini ya maeneo yanayostahili umeme wa shilingi 27,000. Mbunge wa Kilombero Abubakari Damian Asenga ameuliza swali bungeni kuwa ni lini wizara itatekeleza maelekezo ya waziri wa nishati January Makamba ya kurejesha punguzo la bei ya kuunganisha umeme kwa shilingi 27,000 maeneo ya vijijini katika tarafa ya Ifakara. Naibu waziri wa nishati Steven Byabato amesema uratibu wa kubaini maeneo ya kuunganisha umeme kwa gharama ndogo au kufanyika kwa makini, hivyo TANESCO imeelekezwa kurudia zoezi hilo kwa kuwashirikisha wabunge wote ili wapate maeneo sahihi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye TANESCO yatakiwa kurudia tathmini ya maeneo yanayostahili umeme wa shilingi 27,000. Mbunge wa Kilombero Abubakari Damian Asenga ameuliza swali bungeni kuwa ni lini wizara itatekeleza maelekezo ya waziri wa nishati January Makamba ya kurejesha punguzo la bei ya kuunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000 maeneo ya vijijini katika tarafa ya Ifakara. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, mkandarasi wa umeme Korogwe anafanya uzembe, tutavunja mkataba wake. Uamuzi huo unatarajiwa kuchukuliwa kutokana na mkandarasi aliyepeleka umeme wilaya ya Korogwe mkoani Tanga na maeneo mengine kudaiwa kufanya uzembe katika kukamilisha kazi hiyo. Naibu Waziri wa Nishati Steven Byabato amesema tumekubaliana achukue hatua itakapofika katikati ya mwezi huu Aprili mwaka 2023. Ikiwa hajafikia hatua waliokubaliana tutavunja mkataba. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mkandarasi wa umeme Korogwe anafanya uzembe, tutavunja mkataba wake. Uamuzi huo unatarajiwa kuchukuliwa kutokana na mkandarasi anayepeleka umeme wilaya ya Korogwe mkoani Tanga na maeneo mengine kudaiwa kufanya uzembe katika kukamilisha zoezi hilo. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, hatimaye spika wa bunge Tulia Ackson, mabasi ya abiria yaruhusiwe kutembea usiku kucha. Spika wa bunge Daktari Tulia Ackson amesema ni muhimu serikali itazame tunazuia magari saa 6 kwa sababu ipi? Madereva ni wale wale wanaotuendesha sisi na wanaoendesha hayo magari mengine, kama kuna mahali pana mapungufu tuyafanyie kazi. Daktari Tulia Ackson ameongeza kusema kuwa kuzuia abiria alafu anakaa hapo gari linaondoka saa 4 usiku. Sasa sijui tunakuwa tumezuia nini hasa katika kipindi hiki ambacho serikali inafanya juhudi kubwa ya kuboresha miundombinu ya barabara. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye spika wa bunge Tulia Ackson amesema mabasi ya abiria yaruhusiwe kutembea usiku kucha. Na taarifa kutoka huko Iringa, mkazi wa Dar es Salaam akamatwa baada ya kuzidiwa akisafirisha dawa za kulevya. Mwasema Rashidi, mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuingiza nchini dawa za kulevya aina ya heroin kutoka nchini Msumbiji kupitia mpaka wa Mbeya. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Iringa ACP Alan Makumbi alisema mtuhumiwa alijulikana kuwa na dawa hizo alipokwenda hospitali ya Mtandika baada ya kuhisi maumivu ya tumbo. Akiwa njiani, hali yake ilivyozidi kuwa mbaya Aprili 2 mwaka 2023, aliamua kusema ukweli kwa madaktari na kutoa dawa hizo kwa njia ya haja kubwa. Mtuhumiwa alishatoa pipi 58 chini ya uangalizi wa madaktari, askari polisi, huku upelelezi ukiendelea na baada ya hapo atafikishwa mahakamani. Ni taarifa kutoka huko Iringa, mkazi wa Dar es Salaam akamatwa baada ya kuzidiwa akisafirisha dawa za kulevya. Mwasema Rashidi, mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuingiza nchini dawa za kulevya aina ya heroin kutoka nchini Msumbiji kupitia mpaka wa Mbeya. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.